Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, kutoka kule nchini Mexico, tunaambiwa kwamba watalii waliopatikana wamekufa katika kisima cha Mexico walipigwa risasi kichwani. Miili ya watu watatu iliyopatikana kwenye kisima kaskazini magharibi mwa Mexico yote ilikuwa na majeraha ya risasi kichwani, mamlaka zimesema. Ndugu wa Australia Jack pamoja na Callum Robson mwenye umri wa miaka 30 na 33 na rafiki yao Marekani Jack Carter mwenye umri wa miaka 30 walitolewa tarehe 27 Aprili walipokuwa kwenye safari ya kuelekea kwenye mawimbi ya uko Ensenada. Ndugu wa jamaa hao walitambua miili ya ndugu zao siku ya Jumapili baada ya kusafiri kwenda Mexico ya kusaidia mamlaka, mwendesha mashtaka wa serikali alisema. Maafisa wanaamini kuwa watu hao walishambuliwa walipokuwa wakijaribu kuzuia jaribio la wizi wa gari lao. Washambuliaji walitaka gari hilo kwa sababu ya matairi yake na kuwapiga risasi watalii hao walipokataa. Mwendesha mashtaka wa jimbo la Baja California, Maria Andre, alitoa maoni yake. Miili yao ilipatikana katika kisima chenye kina cha mita 4 na futi 15 karibu na kilomita 6 kutoka katika maeneo ya shambulio katika mji wa Santo Tomas siku ya Ijumaa. Mahema yaliyotelekezwa, lori jeupe liliungua na simu iliyohusishwa na watalii na kuambia walitoweka zilipatikana karibu na eneo la tukio. Mwili wa nne ulipatikana kwenye kisima, lakini ulikuwa hapo kwa muda mrefu na ukuunganishwa na kesi hiyo, maafisa walisema. Washukiwa watatu wamezuiliwa kwa tuhuma za kuhusika moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika shambulio hilo. Hapo awali FBI ilisema inachunguza kisa hicho na inawasiliana na washirika wa kimataifa. Baja California ni mojawapo ya majimbo yenye vurugu zaidi nchini Mexico, huku magenge ya dawa za kulevya nchini humo yakipigana vita kila kukicha. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, kule nchini Israel tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limewataka raia wa Gaza kuondoka sehemu ya Rafah. Jeshi la Israeli limeanza kile inachokiita ni uhamisho mdogo na wa muda wa raia kutoka katika sehemu za mashariki mwa Rafah kusini mwa Gaza, ambapo zaidi ya watu milioni 1.4 wametafuta hifadhi. Takribani watu 100,000 katika eneo la mashariki mwa mji huo karibu na mpaka wa Israeli wanahimizwa kuhama katika maeneo yaliyopanuliwa ya kibinadamu katika maeneo ya Al-Mawasi pamoja na Khan Younis. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema mahema, chakula, maji pamoja na dawa zitapatikana tu. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa operesheni ya jeshi huko Rafah ni muhimu ili kuwashinda wapiganaji waliosalia wa Hamas, lakini kumekuwa na wasiwasi mkubwa wa kimataifa juu ya hatima ya raia wanaotafuta hifadhi maeneo hayo. Hayo yanajiri huku mazungumzo yenye lengo la kupata makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka yakiwa yamekwama kabisa. Wakati huo huo, familia za mateka Israeli wanaogopa sana mashambulizi dhidi ya Rafah. Familia za mateka nchini Israeli zimekuwa zikieleza hofu yao kuhusu jinsi operesheni ya Rafah inaweza kumaanisha kwa wapenda wao. Shangazi wa Gil Dickman aliuawa wakati wa mashambulizi ya Oktoba 7 na Hamas, huku binamu zake wawili wakichukuliwa mateka. Mmoja aliachiliwa na mwingine akasalia Gaza kama mateka. Sasa kwa bahati mbaya tunaogopa sana kama familia za mateka kuhusu kinachoelekea, aliambia kipindi cha Daily cha BBC. Tunaogopa sana kwamba IDF ikiingia Rafah itahatarisha maisha sio tu ya watu wasio na hatia, sio tu wanajeshi, lakini pia baadhi ya mateka ambao wanaweza kuwa ni hatarini kwa sababu ya mashambulio hayo. Vita hivyo vilianza baada ya mawimbi ya watu wenye silaha wa Hamas kuvamia mipaka ya Gaza na kuingia Israeli tarehe 7 Oktoba na kuua takribani watu 1200 na kuchukua zaidi ya mateka 250. Kundi hilo limeelezwa na nchi nyingi za magharibi kama ni shirika la kigaidi. Wakati wa kampeni za kijeshi za Israeli huko Gaza, zaidi ya Wapalestina 34,600 wameuawa na zaidi ya 77,900 wamejeruhiwa kulingana na takwimu kutoka katika Wizara ya Afya ya eneo hilo. Nchini Brazil tunaambiwa mafuriko yameua takribani watu 75 na kujeruhi wengine 155.
Mafuriko makubwa yaliyolikumba jimbo la kusini mwa Brazili yamesababisha vifo vya watu 75 na wengine 103 wamepotea, huku juhudi za kuwatafuta zikiendelea. Hayo yameelezwa na mamlaka katika jimbo hilo siku ya jana Jumapili, ambapo pia zimearifu watu wengine wasiopungua 155 wamejeruhiwa, huku janga hilo limesababisha vile vile zaidi ya watu 88,000 kukimbia nyumba zao. Kati yao watu wapatao 16,000 wanahifadhiwa kwenye majengo ya shule, kumbi za mazoezi pamoja na makazi ya muda. Mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa zilizoendelea kunyesha siku 7 yamesababisha maporomoko ya udongo, yamesomba barabara na kuvunja madaraja katika jimbo hilo. Hapo jana, rais wa nchi hiyo wa Brazili Luiz Silva alitembelea jimbo hilo kwa mara ya pili akiwa ameongozana na mawaziri kukagua uharibifu uliotokea. Alizunguka kwa helikopta kwenye wilaya hiyo ya Pluto iliyoathiriwa zaidi na janga hilo na kutoa ahadi ya msaada katika serikali kuu. Wakati hayo yanaendelea kule nchini Brazili, kule Panama tunaambiwa Jose Mulino amechaguliwa rais mpya nchini Panama. Mwanasiasa Jose Mulino amechaguliwa usiku wa kuamkia leo kuwa rais mpya wa Panama. Matokeo yametolewa saa chache baada ya kukamilika kwa uchaguzi uliogubikwa na kizaazaa kinachomkabili rais wa zamani wa taifa hilo ambaye alizuia kushiriki uchaguzi huo katikati mwa kipindi cha kampeni. Mulino mwenye umri wa miaka 64 ameshinda kwa zaidi ya theluthi mbili ya kura zilizopigwa. Tangazo rasmi la ushindi huo limetolewa na tume ya uchaguzi wa taifa hilo la Amerika ya Kati. Anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuondoa migawanyiko ndani ya jamii na kurejesha imani ya umma uliochoshwa na vitendo vya rushwa kwenye siasa za nchi hiyo. Mulino alichukua nafasi ya kuwa mgombea baada ya mshirika wake aliyewahi pia kuwa rais wa Panama Ricardo kuzuiwa mnamo mwezi Machi kuwania uchaguzi huo baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la utakatishaji wa fedha. Martinelli alikimbilia kwenye ubalozi wa Nicaragua nchini Panama na kupewa hifadhi, lakini alibakia kuwa na ushawishi mkubwa kwenye kampeni za uchaguzi huo. Na nchini Chadi tunaambiwa upigaji wa kura unaendelea huku zoezi likicheleweshwa katika baadhi ya maeneo. Upigaji kura umeanza katika uchaguzi wa urais nchini Chadi, hatua kubwa inayopelekea kumalizika kwa kipindi cha mpito cha miaka 3 nchini humo. Upigaji kura huo ulikumbwa na ucheleweshaji na kufunguliwa kwa saa moja baada ya muda uliopangwa katika baadhi ya maeneo. Rais wa mpito Mohamed Deby alianza zoezi hilo kwa kupiga kura yake katika mji mkuu. Alisema anajivunia kutimiza ahadi yake ya kuheshimu tarehe ya mwisho ya uchaguzi ambao utaashiria kurejea kwa utaratibu wa kikatiba. Ni juu ya watu wa Chadi kupiga kura kwa wingi na kuchagua rais wao. Tunapiga kura, ni jukumu letu, hata kama itachukua muda, alisema mpiga kura ambaye alisimama kwenye foleni ndefu akisubiri zamu yake ya kupiga kura. Wapiga kura milioni 8 wanamchagua rais kutoka katika miongoni mwa wagombea 10, akiwemo kiongozi wa kijeshi Deby na waziri mkuu Success Masra. Matokeo ya awali yanatarajiwa kufikia tarehe 21 Mei, lakini duru ya pili inaweza kufanyika mwezi Juni ikiwa hatutakuwa na mshindi wa moja kwa moja katika duru ya kwanza ya uchaguzi huo.